Habari gani mwanafamilia wa Together Online, watu tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kinachotrend sasa hivi na kinachoongelewa sana, kuna ujumbe mmoja hapo mwanadada Hamisa Mobetto, ni ujumbe fulani ambao aliweza kuandika kwenye Snapchat yake, na watu wengi wametafasiri kwamba ujumbe ule ni dongo au ni kichambo kwenda kwa mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na mpenzi wake mpya, yani GK Chopper. Sasa hivi ukiangalia ukipita kwenye page za Instagram, video nyingi zinamuonyesha Zari the Boss Lady akiwa na mpenzi wake huyo GK Chopper, ambaye sasa hivi Zari anaonyesha kuzama, amezama kweli, yani amependa kweli, na ni mtu ambaye yeye mwenyewe Zari anajielezea, anasema kwamba yeye akipenda huwa anapenda kweli, yani sio tena kuigiza igiza. Ukifikia hatua akakukubalia akasema kwamba yes, nimeamua kuwa na wewe, basi anakupenda kweli kweli, anaonyesha mapenzi yake yote. Sasa video zile ambazo zinaendelea kusambaa mtandaoni na ujumbe huu wa Hamisa Mobetto, watu wakasema moja kwa moja moja kwa moja moja kwa moja ni ujumbe kwenda kwa mwanadada Zari the Boss Lady, amepigwa kijembe na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa bana kutoka ukurasa wake wa Snapchat aweza kuandika ujumbe anasema kwamba kuna watu wana wapenzi very presentable but hawana vihelehele vya kuposti. Si mnaona kwa mfano mimi, yani kuna watu ambao wana wapenzi ambao ni wazuri kiasi kwamba haoni hata haya kuwaposti, kuanika, kuweka mitandaoni, lakini anaamua tu kukaa kimya, haona vielele kwa posti. Akasema kwamba si mfano unaona kama mimi. Kwa hiyo watu wakatafasiri kwamba mpenzi wa mrembo Zari the Boss Lady ambaye ni GK Chopper hana sifa ya kuanikwa mitandaoni, yani hana uzuri huo wa kufikia mpaka hatua ukawa proud, ukawa yani ukajivunia kama mimi na mpenzi kumwandika mitandaoni. Watu wengi wametafasiri hivyo kwamba ni kijembe kwenda kwa mwanadada Zari the Boss Lady, lakini sometimes huenda tu kaandika yeye mwenyewe, lakini kaandika katika engo ipi? Hapo ndo watu wanasema kwamba wanamkataa, wanasema kwamba Hamisa, tumeshtukia mchezo, wewe ulikuwa unarusha kijembe kwenda kwa mwanadada Zari the Boss Lady na mpenzi wake, kwa sababu sasa hivi kila kukicha ma videos mengi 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 mtandaoni. Mambo ni hatari sana. Sasa hapa naona maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Hamisa Mobetto kuwa ameposti huo ujumbe. Kuna page moja kauchukua ikaja kauleta kwenye Instagram. Naona hapa ndo watu wamemwagika maoni ya kutosha sana, wanamwambia mbona wewe siku zote wapenzi wako waga wanakuficha, hakuna hata mpenzi mmoja ambaye ashawahi kukuanika. Wakasema kwamba wakaanzia kwa Diamond Platnumz, wakaja kwa Fred Mjabei na wengine wengine, hakuna mwanaume ambaye ashajitokeza na kusema kwamba yes, mimi na date na Hamisa Mobetto, vitu kama vile, akawa anamposti, lakini wote wanamficha. Kwa hiyo Team Zari na watu wengine ambao wameweza kuhusisha ujumbe huu ni kichambo kwenda kwa Zari the Boss Lady, wameweza kumshambulia sana kwa maneno mwanadada Hamisa Mobetto. Kwa mfano huyu hapa anasema kwamba sasa wewe kila siku na wapenzi wako nafichwa kama vidonge vya ARV, halafu unajifanya na una mpenzi wapi na wapi. Wewe kama safi sana, utakuta tu mtu katongozwa na Bestinaso wiki mbili, wiki tu tayari kashamposti picha 60, utafikiri tangazo la Wasafi Bet. Wewe kwamba amesahau alivyokuaga na kimbelembele cha kumposti Diamond, sasa hivi eti anajifanya eti ni msiri. Jamani, hii dunia ina mambo. Hamisa, usitufanye sisi ni wageni Instagram, sisi tunajua. Wasema kwamba eti presentable, jamani, kia nani ni shida sana. Wasema Hamisa hajawahi kumposti Diamond, acheni unafiki hata siku moja. Wasema hata kama unamchukia Hamisa sawa, ila usimsemee uongo, hajawahi kumposti Diamond hata siku moja. Hamisa siku zote yuko hivyo hivyo, wala sijawahi kumwona akimposti mpenzi wake na kuandika caption yoyote. Hamisa ni mkweli, hajawahi kuposti mwanaume yeyote. Wanasema kwamba sasa atapostije mwanaume wakati wanaume wenyewe wanamzuia, hawataki kusambazwa mtandaoni. Ndio maana naye pia huwa posti anakaa kimya kwa sababu anajua kiposti ni wanaume za watu. Okay, sasa kwamba kama yuko na amekuclaim public utaposti tu, ila kama hauna na waliopo ni wafanyabiashara wa kupiga na kuondoka, yani wale one night stand, wanakulia gizani alafu wanakuacha, huwezi kuposti. Sisi tuko busy na mambo mengine kabisa. Mwache Zari wetu enjoy maisha na posti awezavyo. Wasema kaongo hako, una date na mume wa watu, utapata wapi nguvu ya komposti? Acha ujinga, tushakujua Hamisa. Wasema sasa utaposti wangapi wakati wewe unaonekana kabisa una wanaume wengi, ndio maana unakoswa wa kumposti. Maana siku zote Mwanamke ambaye au mwanaume ambaye haposti mpenzi wake, ujue basi huyo mtu ana watu wengine zaidi, ana mpenzi zaidi ya mmoja, ndio maana anaogopa kumposti ili asije kugundulika. Yeah, sometimes nao neno hilo. Yeah, unajua kweli of course kuna wale ambao hawako proud kuposti wapenzi wao, unakuta ana wapenzi wawili watatu, alafu anakuwa anakuambia mimi sipendagi mapenzi ya show off, unajua sipendi si kupost post ni nini, huwa sipendi. Kumbe anaogopa kwamba nikiposti hivi itajulikana kwamba mimi pia kumbe una mpenzi mtu mwingine, unajua zile. Na sometimes kama hata kama akimposti labda WhatsApp status, anaamua kuhide, ana select baadhi ya watu wasione, na wengine waone, kwa vitu kama vile. Kwa hiyo utajiona umepostiwa, mimi waga ananiposti, kumbe alikuwa ameficha watu wengine na wapenzi wake pia amewaficha. Ndio huwa wanafanya hivyo sometimes. Unasema kwamba atampost nani, atamwacha nani wakati anao wengi. Unasema wa mwanaume gani aliye naye yeye wakati hakuna hata mwanaume aliyekuwa hajamposti, wote wanamficha, sijui kwa nini. Wasema hichi nacho ni kati ya vielele vinavyosimama. Nani kakuuliza wewe? Unasema kwamba basi waja watatoka mapovu hatari. Hamisa kashamvisha mtu vichwa huku. Naona ameamua kurusha kijembe cha chini chini kwenda kwa Zari the Boss Lady. Wasema hana lolote huyu, wivu tu huo wa kumposti mwenyewe hana, wakati anatembea na mabwana za watu. Kwanza bahati ya kuonyeshwa hana, yaani siku zote anadate na wanaume, utashtukia tu Hamisa ana mimba, lakini huyo mwanaume hajulikani ni nani, hajawahi kumposti wala kupostiwa sehemu yoyote, anafichwa kila siku. Pole kwake ise, usionee wivu ambao wanaposti wapenzi wao. Wasema kwamba hakuna lolote, mdangaji tu wewe, umeenda kwa Rick Ross umepigwa miti na wanasema kwamba sio hatuna vielele, tunatamani kuposti. Sasa tunaanzaje kuposti wanaume za watu? Unashangaa umemposti asubuhi, ukiamka unakuta jamani jamani hapa. Madanga huwa yapostiwi Hamisa, sisi tutapostije madanga? Wanasema kwamba Mwijaku sasa na bibi yake. Wanasema kwamba du, jiwe limetupwa gizani, ukisikia yara ujue limempata mhusika. Sasa mhusika ni nani? Fuatilia episode ya pili. Wasema kama mwanaume hajakuoa unamposti wa nini? Zari by the time afike miaka 60 atakuwa ameposti wanaume wangapi? Wisdom is really important and not everything should be posted on social media. Lakini minions wa Zari wamesimama juu, wanataka kuja kutushambulia na maneno na matusi na maneno mabaya. Lakini ukweli lazima tuseme, mwanaume ambaye hujafunga naye ndoa wala hajaofisha kwa ndugu na jamaa, sio lazima kumposti. Au ni mashabiki wa Hamisa Mobetto nakubaliana naye kabisa kwamba je, ukiachana naye utaposti wangapi? Itaonekana una tabia za ajabu ajabu, kwa sababu unaposti leo, kesho huyu, mkiachana na nini, mara Daktari Oni, mara Kimbae, mara Sivi Chopa, kwa utaposti wangapi? Hao ni mashabiki wa Hamisa Mobetto. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo, lakini tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.